Mimi niseme tu matokeo ntumea nkubali, ntumea beba mkononi, tutajipanga vizuri kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa Benjamini. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Timu kubwa imepoteza mchezo, haijapoteza mashindano. Kwa hiyo niwatoe shaka mashabiki wa Yanga, niwaambie wananchi, msijali, yaondoeni matata, tutajipanga vizuri michezo inayofuata. Msimu uliopita dhidi ya Monastir ilikuwa hivi hivi katika kombe la shirikisho, tulianza kufungwa ugenini na tukaanza kampeni yetu ya mechi za nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa ugenini na si kwamba ugenini eti ndio tuende tufungwe, tumecheza kadiri ya uwezo wetu, wenzetu wametumia makosa yetu wamepata ushindi. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kwenye mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Imeshatangazwa vita Benjamin Mkapa Lupaso.
Mashabiki wa Simba ni kama wamepata ahueni vile.
Ahueni, mimi naona ahueni bado hawajaipata mpaka wamalize mchezo wao wa kesho. Na hata wakimaliza mchezo wao wa leo tena hivi hawatopata ahueni.
Wa leo. Ni leo.
Ahueni huwezi kuipata kama umepigwa goli 5 mpaka uzirudishe. Kwa hiyo shughuli bado mbichi, shughuli bado mbichi sana.
Sawa, kwenye hii michuano ya kimataifa mmeanza hivi ni kama mmeanza na doa vile.
Ni kawaida ya sehemu ya mchezo. Tumeanza vibaya kwa sababu tumeanza kufungwa. Kwenye timu ya mpira ikifungwa ujue imeanza vibaya. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, tumekubaliana na hali. Ni sehemu part of play, ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo, sisi tunasema hivi. Tutajipanga vizuri kwenye michezo yetu ya nyumbani. Tuna mchezo dhidi ya Al Ahly, ndio mchezo mkubwa, ndio mchezo ambao wananchi wanahitaji kuritani pointi 3 ambazo tumezipoteza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo tutarudi nyumbani tukiwa imara. Mimi niseme tumepoteza msimu uliopita dhidi ya Monastir, tulianza hivi hivi, tumepoteza goli 2, tukaanza kampeni ya nyumbani, michezo ya nyumbani tukashinda yote. Kwa hiyo tutajipanga vizuri na tutafanya vizuri inshallah.
Licha ya kucheza vizuri sana leo, lakini ni mmekosa magoli. Unadhani shida kabisa ilikuwa wapi?
Ndio maana nasema ni sehemu ya mchezo, hatukuwa vizuri tu. Tuna madhaifu ambayo tumeyapata na ndio CR Belouizdad wameyatumia vizuri, wametufunga magoli. Kwa hiyo naamini mwalimu ameona wapi walipokosea wakarekebishe. Mwalimu ndo anajua na benchi la ufundi. Kwa hiyo sisi tuna imani na jeshi letu na hatujawahi kuwapinga hata siku moja. Kama timu ya mpira, timu yako inashinda kila siku, basi siku moja itakuja kufungwa ili ukae sawa, ujue hapo kujirekebisha.
Sawa, umeanza kampeni ya kucheza dhidi ya Al Ahly katika uwanja Benjamin, moja ya timu bora na ngumu kabisa barani Afrika. Unadhani hii itakuwa imewakata morali wachezaji kuelekea huu mchezo?
Hapana, hapana. Mimi naamini haiwezi kuwakata morali. Saikolojia yao itakuwa vizuri, ni jambo la kukaa siku moja na kuelekezwa na ndio timu ya mpira inabidi iwe hivyo. Naamini wapo kiongozi wa kuwaset wachezaji vizuri maindi zao. Kwa hiyo wachezaji wanajua nini cha kupambania. Yaani pointi 3 za mechi moja zisikupoteze ukakosa pointi 15 zilizobaki. Kwa hiyo wachezaji watatumia vizuri, tutarejesha matumaini na tutaendelea na mashindano.
Mchezaji bora wako leo alikuwa nani leo?
Pacome Zouzoua El Professor.
Goli lilikuwemo pale.
Boy ilikuwa amepambana.
Bwana, umesikia mtani kamtangaza kocha mwingine. Kocha?
Yule kocha atafukuzwa kwa sababu mimi sijaona bado quality yake na ubora. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kocha wa Simba atafukuzwa, natangaza hadharani.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa nini?
Na kimbembe kinaanza kesho.
Game
Huwezi kuchukua, huwezi.
ni shabiki pro kabisa huyu.
Anamwamini mdogo wangu, ana neno, ana uwezo kumudi matokeo yote, tuwe tumefungwa tumeshinda, anaweza.
Leo usingizi unakuja?
Unakuja vizuri sana kwa sababu mimi naamini kikosi changu wamecheza vizuri. Umeona kama kweli ni mtu wa football, umeona mpira umepigwa, hatukuwa na bahati ya magoli tu, lakini mpira umepigwa. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, watavorudi tutawapokea vizuri na hawataamini macho yao.
Fuma, utaenda leo kwenye mechi?
Mimi lazima nikipata nafasi naingia kwenda kuwacheki.
Sema leo umekata mudi sana rafiki yangu.
Mimi mudi gani nilokata Mavala na siku zote ndo nipo hivi.
Hapo kama macho alikuwa analia.
Au usingizi la.
Hapana, hawezi kulia. Mpira uko hivi, kuna kufungwa na kufunga. Tumepokea, na ukikosea lazima uadhibiwe. Naamini uongozi wetu ili umeliona na huu ndio mwanzo. Basi naamini tutafika salama. Na nikukumbushe kitu kimoja.
Kama siku zote ninavyozungumza, kila mtu ashinde nyumbani kwake. Naamini kwa Mkapa hatoki mtu, tutapata ushindi mnono. Na kitu kingine nataka niwaambie wananchi wenzangu, tusikate tamaa. Timu yetu ni bora, tuna kikosi bora, tuna kocha mzuri na tuna uongozi mzuri. Kwamba ili lililotokea leo tusilitie mashaka, tukate tamaa. Naamini matunda yako mbele.
Yako mbele, ama sio?
Yes.
Nilikuwa nakuuliza muda ule kwamba kuna kocha la makombe limekuja upande wa pili.
Atafukuzwa, atafukuzwa kwa sababu wenzetu mpaka sasa hivi hawajui kosa lao lipo wapi na madhaifu yao yapo wapi. Kwa hiyo wanajua oh, solution ni kocha. Kocha atafukuzwa, umeona?
Mavala, Mavala, naomba nikuibie siri.
Rekebisha kikosi, rekebisha uongozi, ufanye vizuri.
Mavala, nisikilize. Yule kocha akifika Pasaka nitafute. Yule kocha
Unasikia maneno Pasaka kwamba kocha akifika tu.
Anasemaje? Afiki kweli.
afiki.
Mmemsemea vibaya Robertinho.
Kocha ana subiri, kocha
Mmesema Christmas ya.
Tulisema Nyerere akivuka sawa, lakini Krismasi hawezi kuiona.
Kwa hiyo sawa, mmemnenea vibaya.
Uongo kweli? Imetokea. Sasa sisi tunajua.
Mnajua. Kwa hiyo huyu Pasakali.
Yaani elewa anachokwambia.
Pasakali.
Ngumu ngumu.
anakulaje Pasaka? Anaipata wapi Pasaka? Yule unajua kocha unasajiliwa afu unaenda kukutana na timu mbovu, lazima utafanya ubovu.
Bosi nasikia kavunja benki.
Ah, benki gani? Kocha hata we mzuri vipi, timu kama mbaya, utocheza. Niamini mimi, utocheza. Yaani utocheza hata siku moja.
Sikiza mdogo wangu, kitu nachotaka kusema. Wananchi wasikie popote walipo. Hii ni timu yetu. Waliokuwa mkoani Dodoma, Morogoro, Singida waje tarehe 2, tuna jambo letu kwa Mkapa. Waje kwa wingi.
Al Ahly lazima atoboke.
Umeelewa vizuri? Na nawakumbusha watu ambao hawajalipia kadi zao, wanakosa uondo. My friend, popote ulipo unajiamini mwananchi. Kama umelipia kadi yako utapata tiketi kwa shilingi 2500. Utakosaje kuja? Njoo tujaze uwanja, njoo tuipe support timu yetu. Mara bila sisi kuipa support timu, but nao hawawezi.
Sawa, mimi niwatakie usiku mwema. Mnaenda bata linaendelea au?
Lazima tufurahi, iwe kibaya iwe kizuri, tunafurahi. Au vipi bwana mdogo wangu?
Furaha ipo. Kwa hiyo sisi tunaamini sehemu ya mchezo.
Furaha ipo, hatujapoteza,
Ukishakuwa klabu ya mpira, hatujapoteza
Hamjapoteza.
hatujapoteza.
mashindano, tumepoteza mchezo, hatujapoteza mashindano.
Bado tupo.
Yaani maisha yanaendelea.
Yes. Na ushindi upo.
Ushindi
Tuseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Mimi sina shaka na kikosi changu.
uko vizuri.
Kikosi changu kipo chini ya kocha anayemwamini. Anaitwa nani? Hebu tia shairi kidogo.
Mavala, tukutane Jumaa, tukutane tarehe 2.
Baadaye. Baadaye kwanza tunakutana.
Baadaye.
Baadaye tunakutana.
Baadaye. Si lazima tuombe dua mbaya, adui yako muombe njaa.
Alafu tarehe 2
Muombe njaa.
kwa unataka fungwe.
Sasa tumuombe mema.
Utaifa bwana.
Kwani taifa ndo nini?
Sisi kesho tutakuwepo, tutamsupport
Taifa ndo nini?
Aya, sawa sawa.
mwenzetu.
Taifa ndo nini?
Tulia wewe, tulia wewe, si ndo
Taifa ndo nini?
Kumekucha, kumekucha.
wababe wa mpira nchi hii. Kuku nyie, pepe pepe, utafikiria mjala tano,
Wewe mama anakushukuru mwani malizana naye.
Asante wewe, malizana na kiboko ya madunduka.
kelele nyingi, utafikiria wanaopiga kelele hapo ndani, utafikiria wajala chuma tano vile.